Na mtazamaji, kongamano kuhusu haki na usalama wa wanahabari lilifanyika Malindi, liliangazia jinsi mazungumzo baina ya chama cha KUJ na vyombo vya habari yatasaidia kuimarisha maslahi ya wanahabari. Katibu mkuu wa chama cha KUJ Eric Oduor alisema uhamasisho utatekelezwa kote nchini kuhusu usalama wa wanahabari kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Eric Oduor alisema kuwa ingawa wanahabari waliangazia changamoto wanazopitia, haki za usalama wakiwa kazini ni tatizo kuu. Alisema kuwa chama hicho kimeanzisha mazungumzo na vyombo vya habari kuratibu sera za kuzuia visa vya dhuluma za kijinsia dhidi ya wanahabari wa kike.
Tumekuwa na visa vingi za waandishi wa habari kuvamiwa wakiwa kazini. Kwa hivyo tunaona kwamba ni muhimu kufanya mafunzo ili waandishi wa habari waweze kujua haki zao na pia waweze kujua vile wanaweza jikinga wakati wanapofanya kazi yao kule nje. Sasa hizi tunajaribu kuzungumza na vyombo vya habari vyote, sana sana wenye kazi, ili kuhakikisha kwamba wanadada wetu wanapewa ulinzi wa kutosha wakati wanafanya kazi yao.
Naibu mwenyekiti wa chama hicho Mary Daraja aliwasihi wanahabari wa kike kuwa macho na kuripoti visa vyovyote vya dhuluma dhidi yao. Aidha, alishukuru vyombo vya habari kwa kuwapa wanahabari wa kike nyadhifa za juu.
Kina dada pia wamepandishwa vyeo, wanashikilia nyadhifa za juu katika vyombo vya habari. Utapata kwamba angalau Kenya pia tumepiga hatua. Ukiangalia nafasi za wahariri, kina dada wamekuwa wengi. Hapo awali walikuwa wachache. Baadhi ya mashirika ya wanahabari wameweka mikakati na sera ambazo zinakabiliana na dhuluma za kimapenzi, that is sexual harassment in the office. Na pia tunasukuma mashirika mbalimbali sasa yameweka sera za kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kijinsia katika nafasi zote kwenye mashirika ya wanahabari.
Efi Harusi Muramba ambaye ni mwanahabari kutoka Kilifi alipongeza chama cha KUJ kwa juhudi zake za kuhakikisha wanahabari wanafahamu haki zao.
Waandishi wa kike wamekuwa wakitumika katika the media houses ili kupata ajira, na pengine kwa sababu ya hofu ya kupoteza zile nafasi akawa hana njia yoyote ya kujitetea, na pia kutojua ni njia gani ambayo mtu anaweza fanya ili kuepukana na mambo kama haya. So for me it has been a good opportunity, na kwa njia moja ama nyingine sasa naweza jisimamia na nikajua my rights kama mwandishi bila kuhisi kwamba nimedhulumika kwa njia moja ama nyingine.